Mtazamaji wa Umela Media, kama ilivyo ada, siku nyingine tena, kama upo Tanzania, Uganda, Rwanda, Zambia, Mozambiki, South Africa, Oman, United States of America na popote pale ulipo, nikwambie tu kwamba hivi sasa mara baada ya kuwa Simba Sports Club wamekwisha kusajili wachezaji ambao wamewataja kwamba ni wa viwango vya kimataifa, na ukisoma kweli CV zao huko walikotoka au ukiwafuatilia kiundani unakuja unagundua kweli kwamba hawa ni wachezaji wa kimataifa. Lakini watu wamekuwa wakiwazungumzia sana, jambo ambalo kwa EDO Kumwembe, mchambuzi wa soka, yeye amekuwa tofauti kiasi. EDO Kumwembe ameshindwa kabisa kuwazungumzia wachezaji ambao wamesajiliwa na Simba Sports Club, kwa maana ya kuanzia na Essomba Onana ambaye ametokea Rayon Sports ya Rwanda, mwamba mwingine ni Aubin Kramo kutokea ASEC Mimosas, hali kadhalika Che Malone kutokea Coton Sports ya Cameroon. Yeye binafsi amesema kwamba hawezi kuzungumza chochote kuhusiana na wachezaji hawa kwa sababu bado hajawaona wakiwa wanacheza uwanjani. Pindi tu atakapokuwa ameanza kucheza, basi atakuwa tayari kuweza kuwazungumzia vizuri zaidi. Hawezi kusema wana kiwango kizuri ama kibaya wakati bado hajawaona vyema wakitikisa soka kwenye ardhi ya Tanzania, kwa sababu ipo historia kwamba wapo wachezaji ambao waliwahi kufanya vyema kabisa kwenye nchi zao kipindi wakiwa wanashiriki michuano ya ndani na hata kimataifa, lakini walivyofika kwenye ardhi ya Tanzania ebana, wakashindwa kabisa kudeliver kitu ambacho kiliwafanya waje Tanzania. Lakini kwa hivi sasa yupo tayari kusubiri kuona kama ni kweli Simba usajili waliofanya una manufaa au hauna manufaa, kwa sababu ni ngumu zaidi kumzungumzia mchezaji ambaye bado yani hata mechi moja hajacheza. Kwa hiyo kama atamuona Essomba Onana ndani ya dimba, atamuona Aubin Kramo ndani ya Simba akisakata kwenye dimba, kama atamuona Che Malone, beki ambaye wengine wanasema ni ukuta wa Yeriko ukiwa umesimama pale, hapo ndipo ataona kwamba je, usajili huu na kumuondoa Onyango, je, Simba walistahili kumuondoa Onyango ama Che Malone anakuja tu kuwapotezea muda? Lakini yote kwa yote amesema kwamba anashukuru kuona kwamba klabu za Tanzania zinafanya sajili ambazo zinakuwa zinazungumziwa hata barani Afrika. Unaona sajili ambazo zinakuwa zinatikisa story kwenye vichwa vya magazeti hata nje ya Tanzania. Ukifuatilia blogs, vyombo vingine vya habari wanakuwa wanazungumzia sana sajili za Simba Sports Club, lakini vilabu vingine pia vya Tanzania ikiwemo Azam, Young Africans na vilabu vingine ambavyo vinafanya usajili hivi sasa. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba Simba bado wanayo kazi ya kufanya hata wachezaji wao wapya ili waweze kuwapa kitu ambacho wanakitaka. Wewe unasemaje? Upo tayari kuwazungumzia wachezaji ambao wamesajiliwa Simba Sports Club au na wanaungana na EDO Kumwembe kwamba waone kwanza uwanjani ndipo hapo uje na comment ya kwako? Niambie katika eneo la kutolea maoni, alafu mambo yatakuwa vizuri kabisa. Shukran sana na tunakuthamini mtazamaji wetu.